I will promise a maximum support for the whole time.
Mheshimiwa Hemed ameeleza hayo wakati akizungumza na viongozi wa shirika la maendeleo duniani linalosaidia kutoa huduma za kuwafikia watu wenye ulemavu duniani CBM. Amesema Zanzibar kuna uhitaji mkubwa wa huduma mbalimbali kwa wananchi wake, hivyo ujio wa shirika hilo kutasaidia kwa kiasi kikubwa kuwafikia wananchi na kuwapatia huduma ikiwemo matibabu ya macho sambamba na kuwasaidia watu wenye ulemavu.
And this program for us is very important. If you ask for the need, probably yes.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar ameeleza kuwa serikali haina pingamizi yoyote juu ya utekelezaji wa huduma zinazotolewa na shirika hilo, na ameuagiza uongozi wa Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto kuhakikisha mpango huo unaanza haraka iwezekanavyo ili kuwasaidia wananchi wake.
For the government, we have no doubt for that. Please make sure you start very quick.
Thank you.
Eh?
Yes.
I want to see the report to make sure the program is continuing.
Naye mkurugenzi mkazi wa shirika la CBM, Nancy Mahenge, amesema shirika lao limeamua kuunga mkono jitihada za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutokana na uhitaji mkubwa uliopo wa huduma za macho pamoja na masuala mbalimbali ya kijamii yanayohusu masuala ya maendeleo.
To at least increase the human capacity and reduce the transferring of patients from Zanzibar to Muhimbili Hospital, CCBRT, etc.
Mkurugenzi Nancy ameeleza kuwa shirika la CBM lina zaidi ya miaka 50 tangu kuanzishwa kwake na linatoa huduma za rasilimali fedha, utaalamu, kujenga miundombinu, kutoa elimu jumuishi na kusomesha wataalamu kupitia afya ya macho.
Of equipment which can support to provide services.
Nikiripoti kutoka Vuga, Kasimu Abdi, ofisi ya makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.